Kuangalia video yetu iliyotayarishwa na Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Katika utoaji wa elimu ya ujasiriamali, Avic Consultancy imeanzisha utaratibu wa kueleza simulizi za kweli zinazohusu changamoto na mafanikio ya wajasiriamali mbalimbali. Tunakaribisha maoni yako kuhusu video hii na vile vile tunakaribisha usubscribe huduma zetu za video zinazotoka kila wiki. Karibu uangalie video yetu. Halo, karibu mtazamaji wangu wa video. Hii ni simulizi yetu ya tatu ya kijana Hamza, msomi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, aliyeamua kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani baada ya kukosa ajira. Kwenye simulizi ya pili, Hamza alitueleza alivyofanikiwa kupata fremu ya duka karibu na soko la Mwananyamala, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Vile vile Hamza alieleza alivyofanikiwa kupata TIN number na tax clearance certificate kwenye ofisi ya TRA pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo, Hamza alikwenda ofisi ya Manispo pale Magomeni kushughulikia suala la leseni yake ya biashara. Na alipofika ofisini, afisa wa biashara alimwambia Hamza kuwa aende kuchukua leseni yake ya biashara baada ya siku 3. Hebu sasa tuendelee na simulizi ya huyo kijana Hamza kuhusu jitihada yake ya kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani. Sasa hebu tuangalie matengenezo ya fremu ya duka la Hamza. Kuhusu matengenezo ya fremu ya duka, kijana Hamza anaendelea kusimulia. Niliamua kutumia muda wa siku 3 za kungojea leseni ya biashara pale Magomeni kufanya matengenezo ya fremu ya duka. Anaendelea kueleza Hamza. Nilimuita yule fundi seremala na kumwambia nimekubali afanye matengenezo ya makabati na fremu za kuweka vifaa mbalimbali kwa gharama ya shilingi 300,000 kama alivyoomba. Kwa hiyo wakati ule nilimpa yule fundi shilingi 200,000 ili kazi ianze, na nilimwambia kuwa nitalipa kiasi kilichobakia cha shilingi 100,000 wakati atakapomaliza kazi yake. Anasimulia Hamza. Ndani ya siku 2 yule fundi seremala alimaliza kazi yake, ambayo kwa kweli alifanya vizuri, na nilimpa pesa yake ya 100,000 ambayo ilikuwa imebaki. Fundi seremala alinikabidhi fremu yangu ya duka ambayo ilikuwa imekamilika, na kwa kweli hapo nilijisikia raha sana kwa kutambua kuwa safari ya kuelekea kwenye ujasiriamali ndio imeshaanza, anasimulia Hamza. Sasa hebu tuangalie upatikanaji wa leseni ya biashara. Hapa sasa Hamza anaeleza. Baada ya siku 3 nilienda ofisi za wilaya ya Kinondoni pale Magomeni kufuatilia swala la leseni yangu kama nilivyoahidiwa, anaeleza Hamza. Nilipofika ofisi ya Magomeni, bahati nzuri niliambiwa kuwa leseni yangu ya biashara ilikuwa tayari. Nilielekezwa taratibu za kufuata ili nikabidhiwe leseni yangu. Baada ya kama nusu saa hivi nilipewa leseni yangu ya biashara, anaeleza Hamza. Bado nakumbuka furaha niliyokuwa nayo siku ile wakati nakabidhiwa leseni ya biashara. Ilikuwa moja kati ya matukio muhimu sana kwenye maisha yangu, anaeleza Hamza. Nilisema kimoyomoyo, Hamza anaeleza, fremu yangu ya biashara imekamilika na leseni ya biashara nimepata. Kwa hiyo kilichobaki ni mimi kujipanga kuanza biashara ya duka la vyombo vya nyumbani. Nilijipiga kifua nikatabasamu na kusema Sasa nimekwisha kuwa mjasiriamali. Maisha yangu yatabadilika. Baada ya Hamza kupata ile leseni, alifunga safari moja kwa moja hadi nyumbani kwake Sinza ili atafakari jinsi atakavyoanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani. Hamza anaendelea kueleza. Nilipofika Sinza nyumbani kwangu, kwanza nilimpigia simu mjomba wangu kumweleza kuwa nimefanikiwa kupata fremu ya duka eneo la Mwananyamala, na pia nilimfahamisha kuwa nimepata leseni ya kufanya biashara. Mjomba wangu alifurahi sana kusikia habari nilizomweleza na alinipa hongera nyingi kwa mafanikio niliyokushapata katika jitihada zangu za kuwa mjasiriamali. Baada ya hapo, Hamza alianza kutafakari hatua iliyofuata baada ya kupata fremu ya duka na leseni ya biashara. Hamza anaendelea kusimulia. Katika kufuatilia kwangu niliona kuwa hatua inayofuata ni ya kununua bidhaa za duka. Hebu tuangalie Hamza anavyozungumzia suala la manunuzi ya bidhaa ya duka la vyombo. Anaeleza Hamza, niliwaza wapi ningeweza kupata bidhaa za vyombo vya nyumbani kwa bei rahisi. Mara moja likanijia wazo kuwa ningeweza kupata bidhaa za vyombo vya nyumbani eneo la Manzese pale Darajani. Hamza anaendelea kueleza. Kwa hiyo nilianza kutengeneza listi ya bidhaa ambazo ningenunua. Hapa sasa nilipata changamoto kidogo, anasema Hamza, kwa kuwa sikufahamu ni aina gani ya vyombo vya nyumbani ambavyo wateja wanapenda. Lakini jambo lingine ni kuwa sikufahamu wingi wa kila bidhaa ambayo nilikuwa nataka kununua ambayo zinahitajika na wateja. Lakini pia vile vile sikujua bei ya bidhaa za vyombo. Kwa hiyo sikuweza kufanya makisio ya pesa ambayo nilikuwa nahitaji kwa ajili ya manunuzi ya bidhaa za vyombo, anasimulia Hamza. Baada ya kutafakari kwa muda, nilipiga moyo konde nikasema, ngoja nichukue 900,000 kwa ajili ya kufanya manunuzi ya bidhaa za vyombo. Hamza anaendelea kusimulia. Sikungoja tena. Mchana huo huo nilienda benki, nikachukua shilingi 900,000, nikaenda moja kwa moja Manzese kununua bidhaa. Da, nilipofika Manzese, anasema Hamza, nilikuta maduka yamesheheni bidhaa za vyombo vya nyumbani. Mpaka nilijikuta nimechanganyikiwa. Duka la kwanza kuingia tu nilianza kubabaika, na mwenye duka alifahamu hivyo. Kwa hiyo aliniuliza, hivi wewe ndio mara ya kwanza kununua bidhaa kwa ajili ya duka lako? Bila kusita, anasimulia Hamza. Ni kweli nilimwambia mwenye duka kuwa ni kweli hii ni mara yangu ya kwanza kununua vyombo. Kwa hiyo sina uzoefu wa kufanya manunuzi ya bidhaa kama zile. Yule mwenye duka aliomba nimpe listi ya bidhaa ambazo nilikuwa nataka kununua nilikuwa nimeshikilia mkononi. Alipoangalia alifanya marekebisho kwa kuongeza na kupunguza baadhi ya bidhaa ambazo nilikuwa nataka kununua. Kijana Hamza anaendelea kueleza. Kwa kweli yule mwenye duka alinisaidia sana kwa kunipa ushauri kuhusu aina za bidhaa ambazo wateja wengi wanapenda. Nimenunua vitu, mwishowe nilijikuta zile shilingi 900,000 zimeisha.
Na bado kuna bidhaa nyingine nilikuwa bado nahitaji. Kuona hivyo, Hamza anasimulia, niliamua nisitishe manunuzi ya bidhaa kwa kuwa pesa ilikuwa imekwisha. Anaendelea kueleza Hamza, yule mwenye duka aliniambia nisivunjike moyo, kwani sio rahisi kununua kila bidhaa siku ya kwanza. Aliniambia kuwa nianze na bidhaa nilizokwisha nunua, halafu siku zinavyozidi kwenda nitaongeza bidhaa kutokana na matakwa ya wateja. Hamza anasimulia zaidi, nilimshukuru sana yule jamaa mwenye duka na nilibeba bidhaa zangu, nikakodi gari kuchukua hizo bidhaa na kwenda nazo dukani kwangu. Wakati Hamza anakwenda dukani kupeleka bidhaa za vyombo, alitafakari hali ilivyokuwa ya kifedha mpaka wakati ule alipomaliza kununua bidhaa. Hamza anasema kiroho kiroho, wakati nakwenda kuchukua pesa benki za kununua bidhaa, nilikuwa na shilingi 1,700,000 kwenye akaunti ya benki. Nilipotoa shilingi 900,000, zilibaki 850,000 tu kwenye akaunti yangu ya benki. Sasa sijui mambo yatakuwaje. Naona sehemu yetu ya tatu ya simulizi ya jinsi biashara ya duka la vyombo la Hamza lilivyofilisika inaishia hapa. Hivi unadhani mpaka sasa kijana Hamza anakwenda vizuri kuhusu jitihada zake za kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani? Unadhani ungemshauri jambo gani mpaka hapo alipofika? Simulizi yetu ya jinsi ya biashara ya duka la vyombo ya Hamza ilivyofilisika itaendelea kwenye video inayofuata. Kama una maoni kuhusu jinsi ya kuboresha simulizi hizi za ujasiriamali, tufahamishe kupitia kwenye video hii au tuandikie kupitia email address ambayo inaonekana kwenye video. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki, na asante kwa kuangalia video yetu, na karibu tena.